Maajabu ya Biblia. Maajabu ya Biblia. Biblia ndicho kitabu ambacho kina maajabu makubwa zaidi. Ndicho kitabu ambacho ni kitabu bora kuliko vitabu vingine vyote. Biblia ni neno la Mungu. Lina maajabu ndani yake. Linabadilisha, linaleta mambo mapya. Unaposoma kitabu cha Waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 3 mstari wa 16, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Biblia ndicho kitabu bora chenye maajabu makubwa. Sikiliza kwa makini, tazama somo hili la muhimu uone maajabu katika Biblia, neno la Mungu. Biblia ni kitabu bora. Katika vitabu ambavyo vipo katika ulimwengu, Biblia imebaki kama kitabu bora kuliko vyote. Hakuna kitabu kingine ambacho kimedumu kikiwa imara kama Biblia. Hakuna kitabu kingine ambacho kimestahimili mateso na dhiki kama Biblia. Biblia imepata kuwa na maadui wengi, imepatwa kusongwa sana, lakini bado imesimama kama neno la Mungu. Biblia imeshambuliwa sana. Biblia wakati fulani imepingwa sana, lakini bado imebaki imara kama neno la Mungu. Biblia imedumu kama kitabu cha ajabu. Imeweza kuvumilia lawama nyingi, imeweza kuvumilia kipindi cha dhiki nyingi, bado Biblia imesimama kwa sababu ni neno la Mungu, na ndio sababu imeweza kushambuliwa, lakini bado imesimama. Biblia ni neno lenye uzima. Watu wanaichukia Biblia kwa sababu inaonya, inaelekeza watu waweze kuachana na makosa ili waweze kutenda yale yaliyo mema. Kwa hivyo Biblia ni kitabu ambacho kimeshambuliwa sana, kimepigwa vita sana, lakini bado imesimama kama neno la Mungu. Wako watu wengi ambao walijaribu kuiangamiza Biblia, lakini ilishindikana. Wako watu wengi ambao walipambana na Biblia, lakini ilishindikana. Biblia ni ya ajabu. Kwa nini ni ya ajabu? Kupitia neno la Mungu, watu wengi wengi sana wamefanya mabadiliko makubwa. Wako watu walikuwa ni majambazi, baada ya kukutana na neno la Mungu, baada ya kukutana na Mungu, waliacha ujambazi wao. Wengine walikuwa ni wazinzi, wengine walikuwa ni wabakaji, wengine walikuwa na tabia za kila namna zisizofaa, lakini walipokutana na neno la Mungu, Biblia, waliweza kubadilishwa maisha yao. Wako watu kadhaa ambao waliipinga Biblia na wengine walipinga uwepo wa Mungu. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni maarufu sana, alipinga habari za uwepo wa Mungu, anaitwa Ignace. Ignace alikuwa anasimama katikati, anapiga kelele ya kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu. Lakini baadaye Mungu alionyesha kwamba yupo. Biblia imekuwa ni kitabu ambacho ni bora zaidi kwa sababu ujumbe wake umebadilisha watu wengi. Kusudi la kitabu hichi cha Biblia ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Kwa hivyo tunapaswa kuisoma, tunapaswa kutumaini ya kwamba hili ni neno la Mungu. Jina la Biblia lina maana ya vitabu, mkusanyiko wa vitabu, na limetumiwa katika lugha zote Kutafsiri Biblia ikiwa na maana ya kwamba ni mkusanyiko wa vitabu, na neno hili Biblia ni neno ambalo ni la Kigiriki cha kale kabisa au Kiyunani, na linaonekana pia katika kitabu cha Injili ya Mathayo 1 mstari wa kwanza, Luka 4:17, lakini pia na penginepo katika Biblia. Kwa hiyo neno hili Biblia ambalo ni Biblos katika lugha ya Kiyunani, maana yake ni kitabu, na pengine Biblia ina maana ya vitabu kwa sababu ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali ambavyo vimetengeneza kitabu cha Agano la Kale, vimetengeneza kitabu cha Agano Jipya. Ndivyo sasa unapovikusanya hivi vinaitwa Biblia. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kina maajabu ya pekee. Biblia nzima ina vitabu 66. Vitabu vingine ni virefu, vingine ni vifupi. Na katika vitabu hivyo 66 vimegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Vitabu vya Agano la Kale vinahusu wakati tangu kuumbwa kwa ulimwengu na siku zote za zamani za Waisraeli na wafalme wao pamoja na manabii. Vitabu vya Agano Jipya vinahusu wakati wa Yesu Kristo na mitume, na sehemu zote zina unabii unaohusu hata wakati wa mwisho. Agano la Kale linatengeneza vitabu 39 na Agano Jipya linatengeneza vitabu 27. Unapoviunganisha hivi unapata jumla ya vitabu 66. Agano la Kale limegawanyika katika mafungu matano ya vitabu. Unaweza ukaviita mafungu gani haya? Fungu la kwanza lina vitabu vitano vya Musa au vitabu vya sheria. Fungu la pili lina vitabu 12 vya historia, na fungu la tatu lina vitabu vitano vya mashairi, na fungu la nne lina vitabu vitano vya manabii wakubwa. Fungu la tano lina vitabu 12 vya manabii wadogo. Hivyo vinatengeneza msingi wa vitabu vya Agano la Kale. Agano Jipya lina vitabu 27 ambavyo vimepangwa pia katika mafungu matano. Fungu la kwanza lina vitabu vinne vya Injili. Fungu la pili lina kitabu cha historia ambacho ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungu la tatu lina nyaraka za Mtume Paulo, ziko 13. Fungu la nne lina nyaraka 8 za watu wengine, na fungu la tano lina kitabu cha unabii wa wakati wa mwisho, kitabu cha Ufunuo. Hivyo ndivyo Biblia ilivyo. Kwa hivyo imegawanyika katika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Hiyo ndio Biblia. Hakuna Biblia au kitabu cha Agano la Kale peke yake, au hakuna Biblia au kitabu cha Agano Jipya peke yake. Unapounganisha maagano hayo mawili, Agano la Kale na Agano Jipya, ndipo unatengeneza neno Biblia au maandiko matakatifu. Biblia imeandikwa zaidi ya miaka 1500 tangu mwandishi wa kwanza mpaka mwandishi wa mwisho, na ni zaidi ya watu 40 ambao Mungu aliwatumia kuweza kuandika maandiko haya matakatifu. Nao waliandika kwa muda uliokuwa una miaka zaidi ya 1500. Ajabu ya Biblia ni kwamba pamoja na kwamba waandishi walikuwa ni waandishi mbalimbali, walikuwepo manabii, wachungaji, walikuwepo wafalme, hawa wote waliandika, wote maandisho yao yanapatana, hayapingani. Kwa hiyo Biblia inabaki kama neno la Mungu lililo imara kabisa katika maisha yetu. Kiini cha Biblia kinaeleza kisa cha ukombozi, kisa cha ukombozi kwa ajili ya maisha yetu. Biblia inafunua tabia ya Mungu ya upendo, namna ambavyo ametukomboa kwa gharama Kubwa ili tuweze kupata ukombozi. Inafunua upendo mkuu wa Mungu kwa mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Biblia inafunua tabia ya ajabu ya Mungu ya upendo. Watu wengi walibadilika maisha yao kupitia kusoma Biblia. Biblia ni kitabu cha maajabu. Imepigwa vita, bado imesimama imara. Neno la Mungu halipiti kamwe. Tunapaswa kuitumainia na kuitazama. Hiyo inaweza ikatuonesha njia ya wokovu katika maisha yetu. Kila andiko linafaa kwa mafundisho. Andiko lenye pumzi ya Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa neno hili, tusaidie tukalielewe, tukalifanyie kazi. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen.